Naam, mshairi mmoja alisema kwamba mtu ama yeye apewe maua yake kabla hajafa. Hilo ambalo linaloendelea ndicho ambacho kimeendelea katika hospitali, amini kituo hichi cha afya cha Mtandi, ambapo leo shukrani nyingi za dhati zimeenda kwa mbunge wa jimbo la Masasi pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa vifaa ambavyo vimekabidhiwa katika hospitali hii. Kwa mujibu wa madaktari, lakini pia kwa mujibu wa watu ambao wamezungumza, wameonyesha hili tatizo linaenda kukoma moja kwa moja, kwani hizi vifaa ambavyo vimetolewa vinaenda kumaliza kabisa changamoto ambazo zilikuwa zikiikumba kituo hichi cha afya cha hapa Mtandi. Mimi naitwa Rauf Saidi na hii ni Masasi One Online TV.
Tuko hapa kupokea vifaa vya mgao kutoka MSD ambavyo vimekuja kwa jitihada za Mheshimiwa Mbunge Mwambe, ambapo tumepata vifaa tiba kadhaa hapa kituo cha afya Mtandi. Vifaa vyenye thamani ya shilingi 1,445,415.29. Katika vifaa hivyo tuna vitanda vya kwa ajili ya wagonjwa ambavyo viko 15 hivi hapa, na pia tumepata magodoro yake yako 15. Tumepata makabati kwa ajili ya kuhifadhia vifaa vya wagonjwa na wanapokuja wakuwa wamelazwa ambao viko 15. Pia tumepata over bed table ambayo ni meza kwa ajili ya ambayo inakuwa juu ya kitanda chake kwa ajili ya kama anataka kula au nini, hivyo tumepata viko 7. Tumepata pia vitanda ambavyo ni vya kufanyia uchunguzi kabla labda mgonjwa kulaza au mgonjwa wa nje ambavyo tumepata 10, na pia tumepata mashuka 60. Ambayo yote haya imekuja kwa ajili ya jitihada za Mheshimiwa Mbunge Mwambe kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa Masasi, ambapo tunashukuru sana kwa vifaa hivi, vitasaidia sana kuboresha huduma ambazo tunatoa, hasa huduma za uzazi ambazo ndo zimeanza karibuni na za upasuaji wa dharura.
Adha yake ilivyokawa na hivi vifaa ambavyo mmepokea sasa hivi, labda tatizo tunaenda kulimaliza kabisa ama ametatua changamoto kwa kiasi gani?
Unaweza nikasema ametatua changamoto kwa 100% kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunavyo baadhi ya vitanda ambavyo vilikuwa vinatumika na magodoro, lakini kwa sasa tutakuwa hatuna uhitaji wa kunyongeza, kwa hiyo tatizo litakuwa limetatuliwa lote kwa 100%.
Majina yangu naitwa Ismail Mohamed Akandidile, ni mwenyekiti wa kituo hiki cha afya. Leo tumepokea vifaa tiba hapa hospitali ya Mtandi iliyotolewa na Mheshimiwa Mwambe, mbunge wetu wa Masasi. Kwa kweli tunashukuru kwa sababu ni jitihada ambazo anajitahidi kila siku kwa ajili ya jimbo lake na vile vile bila kutusahau sisi wakazi wa kata ya Mtandi. Kwa kweli ahadi zake, sera zake kwa kweli analitekeleza kwa kasi kubwa sana. Mungu ambariki, ampe afya njema kutokana na jitihada anazozifanya juu ya jimbo lake la Masasi. Kwa sababu sio vifaa tu hivi, isipokuwa hata mzunguko wa kituo hiki cha afya yeye ndo amekipambania sana kukiletwa hapa kata ya Mtandi. Kwa hiyo Mungu amjalie kwa sababu anatekeleza zile sera ambazo alikuwa anaziahidi. Rais wetu Mwenyezi Mungu amjalie kheri Samia Suluhu Hassan kwa kujali wananchi wa hali ya chini, kwa sababu hivi vifaa vinavyoletwa ni vitu ambavyo vitawasaidia wananchi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amjalie kwa sababu jitihada zake zinaonekana. Mungu ambariki.
Kwanza nishukuru sana kwa viongozi wa ngazi za juu, nikienda na rais wetu Samia Suluhu Hassan. Pili, tumshukuru mheshimiwa mbunge wa jimbo letu, jimbo la Masasi, kwa kuweza kutujali au kutuona wananchi wa kata ya Mtandi na kutuletea vifaa vya tiba kwa ajili ya wagonjwa hapa zahanati, kituo cha afya hiki. Kwa hiyo nafikiri kwa ujumla pamoja na wananchi wa mtaa wote wa Benako wa kata ya Mtandi tunashukuru kwa kutuletea kituo cha afya hapa kata ya Mtandi.
Kabla hivi vifaa, changamoto mlizokuwa mnapitia ili kupata huduma zilikuwaje hapo awali?
Changamoto hizo tunapitia toka mwanzo kwa kweli kwa kwenda kupatia huduma palikuwa na hatua zaidi sana, lakini sasa hivi kituo kimekaribia hapa pa jirani na wananchi kwa mtaa wetu wa Benako.
Hilo swala ni vizuri sana kwa sababu katika mazingira ya kujitoa, kwanza Mungu ambariki. Amejali watu ambao tuko hali ya chini na kuja katika mazingira, yani sasa hivi tuko tunajulikana kama vile kama Ulaya fulani, ukija ukale kwenye viti safi kabisa. Raha.
Changamoto ilikuwaje awali?
Okay, changamoto kwanza changamoto mimi nimeona hamna changamoto. Changamoto ilikuwa kwanza ilikuwa vifaa, ilikuwa baada ya kuongeza vifaa ambavyo vimekuja hivi, Najua changamoto kabisa imeisha, labda kama kuna vingine ambavyo vya kuongezea sio mbaya.
Kwa kifupi, changamoto imekwisha.
Changamoto imeisha.
Ukweli kwa mazingira ya Mtandi, zahanati yetu sasa hivi iko vizuri, yaani tumepunguzia zile changamoto ndefu ndefu au kubwa za kutoka hapa mpaka Mkomaindo. Yaani tunashukuru sana,
Labda huduma za uzazi sasa hivi zitakuwa zinatolewa hapa katika mazingira ambayo ni mazuri. Nyinyi kama wewe kama mwanamke ama mwakilishi wa wanawake wenzio unasema nini kwa kuletwa hivi vifaa?
yaani tunashukuru sana, yaani tunashukuru kabisa, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, yaani mpaka kutuletea vifaa hivi, kwa sababu tulikuwa tunateseka sana. Na maana mtu akianza hapa labda uchungu, atoke hapa mpaka kufika Mkomaindo ni shida, na hapo utakuta vifo vingi napo au magonjwa yanazidi, matatizo yani makubwa makubwa yanatokea. Ila sasa hivi nawahamasisha wenzangu, yani tuseme yani asante sana, tunashukuru.
Tunashukuru kwa vifaa vilivyoletwa, najua huduma itapanuka sana. Na zaidi sasa, kama mimi ni mgonjwa wa sukari, kwa hiyo dawa zinakuwa zinakosekana hapa za sukari. Saa zingine ikifika utasikia dawa hazipo za sukari, lakini najua zitakuja kwa sababu wa sukari tupo wengi mahali hapa. Kwa hiyo nashukuru sana, najua tiba itaendelea.
Kahinda Alfred Kahinda ni mtendaji wa kata ya Mtandi. Kikweli kituo chetu cha afya tangu tumeanza, tunashukuru Mungu tumepata fursa nyingi ambazo zinatusaidia kuweza kutoa huduma kwa wananchi. Katika kituo hiki tumesaidia kupunguza adha ya wahitaji huduma wengi ambao wamekuwa wakienda Mkomaindo kwenye kata ya Chanikanguo, kata ya Jida, kata ya Marika, kata yetu ya Mtandi na hata Mkuti pia wamekuwa wakija kupata huduma hapa. Kwa hiyo upatikanaji wa vifaa hivi utasaidia pia kuongeza uboreshaji katika utoaji wetu wa huduma. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa jitihada ambazo amekuwa akizitoa mara kwa mara kwenye kutimiza haki zake, haki zetu sisi kama wananchi ambao tupo kwenye jimbo la Masasi mji. Amekuwa akisaidia kwenye nyanja mbalimbali. Tukiachana na haya masuala ya afya tu, amekuwa akishiriki kwenye masuala ya miundombinu, amekuwa akishiriki kwenye masuala ya binafsi tu ya michezo, masuala mengi. Hivi karibuni tulikuwa na zoezi la upimaji na matibabu ya macho hospitali yetu ya Mkomaindo, ambapo pia ilikuwa ni jitihada ya Mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo tuseme tu tunasema asante wakazi wa Mtandi pamoja na maeneo ya jirani kwa hii jukumu ambalo zoezi ambalo amelifanya la kuweza kutuletea vifaa, lakini zaidi tunamwombea Mungu azidi kuendelea kujitoa kwa ajili ya sisi watu wa Mtandi.
Kwa majina anaitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Rafael Mayala, ni mkaguzi wa kata hii ya Mtandi ambapo na hichi kituo chetu cha afya kipo hapa. Kikubwa tunashukuru kwa hiki tulichokipokea kutoka kwa Mheshimiwa mbunge, na sisi kama jeshi la polisi nikimwakilisha afande wetu OCD Vitus Marekani ambaye ni mkuu wa polisi kwenye wilaya hii ya Masasi, na mimi nikiwa namwakilisha hapa kwenye kata ya Mtandi kama mkaguzi wa kata. Tumejipanga kulinda usalama wa raia na mali zao, na kama hivi ambavyo vimeingizwa katika hospitali hii ni mali. Kwa hiyo na sisi tumejipanga kulinda, kuhakikisha vinatunzwa na wananchi wanaendelea kupata huduma bora. Na kikubwa zaidi tumejipanga kwa kuwa kwenye kata tumeanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi, na hii hospitali ilipo kama kituo hiki cha afya kilipo kipo kwenye mtaa wa Benako, na mtaa wa Benako na wao tayari wana kikundi cha ulinzi shirikishi. Kwa hiyo tutahakikisha katika doria zetu tunazozifanya usiku na hapa tutakuwa tunapita kuona kwamba usalama upo kwenye kituo chetu cha afya.
Kwa majina naitwa Tahiri Saidi Mayola, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya Masasi. Leo nipo hapa kituo cha afya cha Mtandi kupokea vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi 1,445,000. Kimsingi nipende kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuhakikisha kwamba miradi mbalimbali inatekelezeka kwa 100%. Huyu mama anakesha, anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha wananchi wake wanapata kile ambacho wanachokihitaji. Lakini la pili, nipende kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Masasi, kaka yangu Geoffrey Mwambe. Kimsingi anafanya kazi kubwa sana. Sasa hivi kuna mambo mengi ya msingi Masasi yamekaa sawa sawa, wananchi wana imani naye. Lakini pia nipende kuchukua fursa hii kumshukuru diwani wa kata hii kwa maana ya utendaji wake wa kazi, anashirikiana vizuri na mheshimiwa mbunge na kuhakikisha mambo yote haya yanakwenda sawa sawa.
Niko hapa leo kwenye kituo cha afya hiki cha Mtandi kuja kukabidhi vifaa tiba hivi Kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge. Lakini pia shukrani za dhati nizitangulize kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushirikiano anaotoa kwenye jimbo letu la Masasi ama wilaya ya Masasi kiujumla. Tunashukuru sana na wananchi wa Masasi wanampenda sana sana sana. Wameniagiza nitoe hizi salamu, lakini pia wanashukuru kwa hizi jitihada za afya ambazo zinafanyika kwenye vituo vyetu ambavyo vimejengwa kupitia serikali, lakini Mheshimiwa mbunge kwa ushirikiano ambao anapatiwa na serikali kuu kupata vifaa tiba kwenye hivi vituo ambavyo vimejengwa. Kwa hiyo tunashukuru sana. Nadhani mganga mfawidhi ameeleza vya kutosha. Sasa hivi kituo kiko salama na kinaendelea kutoa hayo matibabu ambayo mganga ameyaeleza, na sisi kwa nafasi yetu tunatoa ushirikiano wa karibu kuona shughuli zinavyoendelea na hivi vifaa utumikaji vinalindwa vizuri. Nadhani tunashirikiana kwa karibu sana kuona mambo yanakwenda sawa sawa.